Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ina maana Yesu ambaye ndo msingi wa kwanza kabisa, ama ndo ambaye ni senta ya imani yetu, tukawa tumemtazama yeye, tukasoma kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Maandiko yanasema yeye siku hizo za uhai wake, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa. Ina maana kipindi ambapo Yesu alikuwa mwanadamu, na alipokuwa mwanadamu maana yake alikuwa ni mwanadamu 100% na Mungu 100%. Na tukasema jana kwamba Yesu katika yote aliyoyafanya duniani hakuna kitu alichokifanya katika nafasi kama Mungu. Vyote alivifanya kama mwanadamu. Alikuwa ni Mungu 100% na mwanadamu 100%, lakini alifanya vyote kama mwanadamu ili awe kielelezo. Angefanya kama Mungu asingekuwa reference kwetu, kwa sababu amesimama. Biblia inaeleza wazi kwamba aliacha uungu wake mbinguni, aliacha enzi na mamlaka wapi jamani? Mbinguni. Akashuka akawa na umbo kama mwanadamu. Kwa vyote alivyovifanya duniani alivifanya kama mwanadamu. Sasa Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa maombi na dua na sala pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Yeye siku hizo za mwili wake. Kwa hiyo inatoa summary kwamba kwenye siku zote ambazo Yesu alikuwa amekaa kama mwanadamu, alitambua nafasi ya maombi, alimtolea Mungu maombi ili aweze kumwokoa na mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamuuliza Petro, Petro, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Kwa tukawa tumeanzia kwa Yesu, lakini pia tukaja tukaangalia kwa habari ya mitume ama kanisa la kwanza. Baadaye tukamwangalia Paulo, baadaye tukaangalia Elia, tukamwangalia Danieli, tukamwangalia Daudi. Sasa tuwezi kurudia yote, lakini point yangu nitakayo leo kwamba kama Yesu aliona kwamba maombi ni part and parcel ya maisha yake akiwa kama mwanadamu, nadhani sisi ni zaidi. Kuna mahali anasema ikiwa wameufanyia hivi mti mbichi, itakuwaje kwenye miti mikavu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa baada ya kutambua umuhimu wa maombi, tukazungumza pia kitu cha mwisho ambacho nataka nikazie leo, alafu nimalizie vitu vichache. Tukasema maombi licha ya kwamba ni kitu kinachotambuliwa kama nguzo katika neno la Mungu, kwamba ni nguzo ya wokovu, pia maombi sio tu tukio, ila maombi ni tendo la kimahusiano. Na jana tukasoma wanafunzi walipomuuliza Yesu kwamba tunatamani utufundishe na sisi kuomba. Yesu alipokuwa anaanza alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tukasema anapoanza maombi anaanza kwanza kuitambua nafasi ya Baba, kwamba mnapomwendea mwambieni Baba yetu uliye mbinguni. Kama ni Baba yetu uliye mbinguni, maana hii ni issue ya kifamilia. Ina maana hii ni issue ya mahusiano, kwamba atarespondi kwako as a father. Na ndio maana nimetangulia kusisitiza kwamba ni lazima uwe na mahusiano binafsi ama uwe na mahusiano mazuri na Mungu kama baba, ili unapomwendea kwa njia ya maombi akutambue kama mwana, kwa sababu maandiko yanasema Baba yetu uliye mbinguni, ina maana anayezungumza ni mwana. Naeleweka anachokizungumza. Kwa umuhimu wa mahusiano binafsi na Mungu unakuja hapo. Mwisho mtakuwa na nafasi ya kuomba kwa watu ambao unajijua kabisa mahusiano yako na Mungu hayako vizuri, kwa sababu haya yote nayo kufundisha hayatakuwa na maana kwako kama hauna uhusiano naye kama baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nikusomee, nipatie ile niliyokuambia mtumishi, Isaya 54 mstari wa 5. Isaya 54 mstari wa 5. Biblia inasema kwa sababu muumba wako ni mume wako. Tusome wote hapa. Katika kifungu nakipenda sana. Kuna rafiki yangu mmoja anamwambiaga katika vifungu navipenda sana ni hichi hapa. Tusome pamoja. 1 2 3. Kwa sababu muumba wako ni nani? Ni mume wako. Ehe. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Ehe. Na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Ehe. Yeye ataitwa Mungu wa dunia. Naomba turudie tena. 1 2 3. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Sema muumba wangu ni mume wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kimsingi moja kati ya sababu za msingi za kwa nini Mungu alileta kitu kinaitwa ndoa, ziko maana nyingi za ndoa na sababu nyingi, lakini moja ya sababu kubwa ni kwa sababu Mungu alileta ndoa ili afanye reflection ya uhusiano wake na mwanadamu.
Bwana asifiwe sana. Lengo mojawapo la kwa nini Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke ili afanye reflection. Na ndio maana Yesu ni kichwa na kanisa ni mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa point yangu ni kwamba Mungu huwa anarespondi kutokana na position alionayo kwa wakati husika. Mungu ni hakimu wa haki, Mungu ni baba, Mungu ni Mungu. He is Elohim, the creator. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Mungu ni Mungu, ni baba, ni mume, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa majeshi. Sasa amiri jeshi mkuu huyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu huwa anarespondi kutokana na position alionayo. Sasa ni lazima uzijue hizi position zote za Mungu, alafu unapoenda kwa Mungu unajua unaenda kwa Mungu kama nani kwa wakati gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akisimama kama hakimu, na ndio maana kuna kitu kinaitwa generational curses. Kwa nini laana ya kifamilia? Unaweza kuwa umeokoka kabisa, lakini bado unasumbuliwa na vitu vya kifamilia. Na ni moja kati ya contradictory thing, yani moja kati ya kitu chenye shida kubwa ni hapo. Tunajua Yesu ametuokoa, ametutoa kwenye yote. Kimsingi laana za kifamilia zinafanya kazi kwenye eneo la legality, zinafanya kazi kwenye eneo la sheria. Maana yake kuna watu ambao walitoa sadaka miaka mingi iliyopita, walichinja watu, walichinja vitu, kwa maana kwamba walichinja wanyama na wakajidhabihu kwenye miungu fulani miaka 300, miaka 400, miaka 500 iliyopita kwenye familia uliyotokea, yani babi yake wa babi yake wa babi yake yule wa mbele miaka 500 ya nyuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walijidhabihu kwenye miungu fulani. Na always walijidhabihu negatively. Maana yake inawezekana waliwaambia kwamba sisi tunaomba mtupe kitu 1 2 3. Labda tunatamani sisi tuwe na uwezo wa kujua nyota za watu. Kwa wakapewa uwezo wa kujua nyota za watu, lakini lazima kuwe na transaction. Ina maana na wao kuna kitu ambacho kiliingizwa. Labda inawezekana kitu kilichoingizwa hapo ni magonjwa. Kwa inawezekana kuna ugonjwa wa kifamilia ambao umetembea kwa muda wa miaka 500. Labda nichukulie kwa lugha ya rahisi, labda ni ugonjwa wa kisukari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu umetembea kwa miaka, alafu wewe umekuja umeokoka na ndo mtumishi wa Mungu. Unasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndio, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini lazima ufahamu namna gani unashughulika na hayo mambo ya rohoni, ili hayo ya kale yaliyopita yawe halisi kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndo concept. Sasa point yangu ni kwamba kwa nini zile roho zinaweza zikafanya kazi na umeokoka? Ni kwa sababu zinamwendea Mungu kama hakimu, kwamba Mungu walitufuata wenyewe, angalia zile damu zilizomwagika. Lazima uengage the blood of Jesus. Lazima ufikie mahali wewe mwenyewe useme mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, na damu ya Yesu imefanya kazi ya kunitoa kwenye vifungo vyote, kwenye laana zote, kwenye mambo yote yaliyopita ya ukoo wangu. Lakini hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukifanye intentionally, consciously, deliberately, kwa kukusudia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipokuwa na ufahamu wa kutosha na uelewa sahihi, unaweza kujikuta umeokoka na bado unapata shida kwenye eneo lile. Alafu wakati huo huo una claim kwamba Mungu ni Baba na Yesu ni mkombozi wako ambaye ndo mume wako. Sasa inakuwaje? Ni kwa sababu yeye ana respond kutokana na position ya wakati husika. Akisimama kama judge, alafu haujawa na ufahamu sahihi wa nafasi yako katika Kristo na hujachukua hatua stahiki za kuji-exempt, kujitoa, kujitenga, unajikuta vile vitu ambavyo kimsingi hakutakiwa kuwa navyo uliye ndani ya Kristo bado vinapata nafasi kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Wow. Mungu.